Well, imekuwa ni baraka kutokea Tanzania, kutokea kwa msanii Phina ama Sarafina, wengi wakiwa wanamfahamu ni hitmaker wa nyimbo kadhaa kadhaa ikiwemo ile ya Upo Nyonyo, Upo Titi. By the way, imekuwa ni bless kutokea kwenye Sound City Awards kwa sababu mwaka huu tutakuwa tunamshuhudia Sarafina akiperform katika tuzo za Sound City pale nchini Nigeria. So hawa ni wasanii ambao watajumuika na Sarafina kuperform kwenye tuzo hizi za Sound City pale nchini Nigeria. Namzungumzia OxLady atakuwepo, mzee wa Kulosa atakuwepo, Rema atakuwepo, Bayan atakuwa, Bad Boy Teams, itakuwepo crew nzima ya Mavin. Hapa namzungumzia Rema, namzungumzia AYRRA Star, namzungumzia Magix, namzungumzia Boy Spicy, namzungumzia Don Jazzy, namzungumzia Crayon na wengine ambao watakuwepo wanajumuika na Mavin kuweza ku perform hapo, bila kumsahau Lord Paul by the way. So hii ni performance ambayo itakuwa ni ya heshima kutokea Tanzania kwa msanii Sarafina, kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye hana muda mrefu kwenye game, lakini anaenda kuonyesha uwezo wake, anaenda kuperform kwenye stage kubwa ya Sound City. Na ukiangalia hizi tuzo pia zimebeba nominees wakubwa, mtu kama Wizkid yupo anashindania tuzo hizi na wengine wakali wengi sana kutokea Afrika. Hizi ni tuzo za Afrika, so ni heshima kubwa sana kuona msanii kama Sarafina anaenda kutumbuiza ama anaenda kupresent vizuri nchi yetu kutokea pale nchini Nigeria. S2Kizzy pia usisahau yupo kwenye category ya moja kati ya Best African Producer of the Year, so kama hujampigia kula, msubiri hapo, hakikisha umempigia kula ili tuweze kubahatika kuona S2Kizzy pia analeta ushindi nyumbani, au sio? By the way, thank you for your time. Huo ulikuwa ni ujumbe tu kutokea kwa Sarafina. Nadhani ana furaha sana kuweza kuona anaenda kuperform for the first time kwenye jukwaa la Sound City kutokea pale nchini Nigeria Awards, na amepost pia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika God did. Thank you for your time. And it's Lil CK.